Haya mambo ya kuachana alafu watu mnachafuana na kufanyiana vitu vya ajabu, figisu na mambo kadha wa kadha, sidhani kama vina nafasi kubwa sana katika maisha ya sasa, kwa sababu watu wameelimika na wanajua kitu gani wanakitaka na wanafanya nini. Sasa mambo ya kuaibishana na kuwekeana image chafu sidhani kama ni rafiki sana na ni mazuri kuendelea kujitokeza katika jamii zetu. Sasa baada ya mambo mengi, najua leo ni vitu vingi ambavyo vimekuwa vikiendelea na lazima nikujuze yote kwa sababu ni haki yako. Moja kati ya kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana ni baada ya Rayvanny kumwambia Paula aache kutumia picha yake na aache kutumia video hizo ambazo zinaonyeshwa kwenye reality show yao bila ruhusa yake. Paula alichafukwa na kwenda kuzungumza mambo mengi sana ya ajabu, lakini moja kati ya kitu ambacho kiliwashtua watu wengi sana ni pale aliposema yeye aliharibiwa usichana wake na Rayvanny, yani ilivunjwa bikira yake na Rayvanny, jambo ambalo watu wengi imekuwa ni mjadala na ni kitu ambacho yeye amekishtumu. Sasa kwa sababu amezungumza yeye mhusika, tuende sambamba mwanzo mpaka mwisho nikuletee kitu ambacho amekizungumza Paula na kwa nini ameamua kukizungumza hivyo. Ameanza kwanza kusema hivi kwa sababu Rayvanny alimwambia acha kabisa kuzungumza, I mean kuzungumzia familia yangu na usimuhusishe mke wangu kwenye haya mambo wala nini, na alizungumza mambo mengi sana. Sasa Paula akaja akasema, pumbavu kabisa, tena nilikuwa nakusubiria sana uongee, yaani najuta hata kukufahamu, maana wewe ndio umesababisha dunia nzima inione mimi ni malaya na ni mtu mbaya kabisa. Bora hata ningekaa na BIKRA, yani usichana wangu ya kwangu ulisababisha nitukanwe na dunia nzima kisa upuzi wako. Nilionekana nimeiba mwanaume wa watu wakati ni wewe na pua lako kubwa ulinifuata. Ukisema image yako isitumike, uliwaza wakati unachezea watoto wa watu. Mzee, nimekuvumilia sana, just nyamaza, maana mpaka leo hii wewe kunguni ndo unanipa kazi ya kuonyesha watu kuwa mimi siko hivyo unavyofikiria. Alimaliza hivyo. Sasa hapa ndo kitu ambacho watu wengi wakasema, du, huyu mtoto kafika mbali sana, kwamba ina maana yote alikuwa anaendelea na tunayafahamu hayana uhalisia ndani yake, mpaka anasema Rayvanny ndiye ambaye ameondoa usichana wake, ndiye ambaye amevunja usichana wake. Ni kitu ambacho watu wengi sana wanajiuliza. Na ujumbe mwingine ambao uliwashtua watu wengi sana ni utetezi aliokuwa anaufanya kwamba sasa kama alisema Rayvanny ndiye ambaye ameondoa usichana wake, inakuwaje swala anajitetea kuhusu Diamond Platnumz, kwa sababu aliandika ujumbe kwamba Rayvanny alivyosema niliachana na wewe kwa sababu ulilala na kaka yangu ambaye ni Chibu, anasema ulinipeleka wewe kwa huyo kaka yako, una uthibitisho wowote? Hebu usiendelee kunichafulia image yangu tafadhali, usinichafue. Uliponichafua inatosha kabisa. Unataka kunifananisha na uchafu wako kama wewe ulivyokuwa unatongoza marafiki zangu hadi demu wa rafiki zako unaoshinda nao hapo? Niache bwana, usinichoshe, cha muhimu wahijimu. So ni wazi kabisa kwamba huyu mtoto alichanganyikiwa na alipagawa vibaya mno na si kitu cha kawaida kwa Paula. Lakini je, wewe unaamini kama kweli usichana wake uliondolewa na Rayvanny? Hayo ni mambo ya siri kabisa. Lakini cha ajabu Rayvanny mwenyewe akacheka baada ya kuona Juma Lokole ameposti hichi kitu. Anasema eti usichana, yani BKIR ile, usichana gani huo? Konyo aliweka hapo. So maana moja kwa moja naye amekana kwamba hakumkuta na usichana wa aina yoyote ile. Nini maoni yako? Drama hii of course imekuwa kubwa na moto unazidi kuwaka. Acha comment hapo nami nitajibu. Hatua TV with you everywhere.